Tamani ndani ya mwezi mmoja nije niambiwe wale wananchi wa Isumba kule wamemaliza, wanaomba waongezewe ile idadi ambao walikuwa wamepewa, si ndio? Kwa umeme sio umefika hapa, tuutizame, tuvute majumbani kwetu, na umeme huu uende ukatusaidie, utatukomboa sisi kiuchumi, lakini itakwenda kubadilisha kabisa taswira ya kijiji chetu hichi cha Ikombe. Kwa hiyo niwaombe tuchangamkie hii fursa ya kuvuta umeme majumbani mwetu. Lakini kingine niwaombe, jinsi ambavyo mmeona ilivyokuwa kazi kubwa kuleta umeme hapa, niwaombe wananchi wote, sisi tuwe mabalozi wa kwanza kulinda hii miundombinu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuibiwa vifaa katika transformer zetu. Kwa hiyo niwaombe sisi sote tuwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba hizi transformer zetu tunazilinda, miundombinu yetu hii ya umeme tunailinda, kwa sababu serikali imetumia gharama kubwa sana kufikisha umeme hapa. Kwa hiyo niwaombe sisi ndo tuwe mabalozi, tuhakikishe kwamba hatukwamishi zile jitihada za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana tupambane na tuwe mabalozi. Mkimwona mtu anazingira zingira transformer au amepanda kwenye transformer zetu bila taarifa yoyote na hamumjui kama ni fundi wa TANESCO, tupeane taarifa. Ndio namna ambavyo tunakwenda kuilinda hii miundombinu yetu ili hadi baadaye na vizazi vya kesho viendelee kunufaika na huu umeme ambao umefika hapa. Baada ya kusema hapo hayo, niwatakie kila laheri. Kule tutaongelea.